Uhali gani mwanamichezo, uhali gani mwana Steam TV. Hapa tunakwenda kuzungumza michezo, ni wakati mwingine tena ndani ya Steam TV. Hapa tunakwenda kuangalia mchezo uliomalizika wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo ambao umemalizika kwa Dar es Salaam Young Africa kuweza kupata ushindi wa magoli 3-0 na kujihakikishia kuongeza alama tatu muhimu kwa juu ya kilele cha msimu wa mwaka huu 2023 2024. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hapa katika studio zetu za Steam TV tunaye Muniri Duma ambaye anakwenda kutupitisha katika mchezo huo uliomalizika baina ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Singida Fountain Gate. Muniri Duma, niambie ndugu yangu.
Naam, sawa. Salama kabisa.
Naona ni wakati mwingine, wiki nyingine tena.
Wiki ya moto, wiki ya dabi.
Hii ni wiki ya dabi na maongezi yamekuwa Yanga Simba, njano kijani, nyekundu nyeupe.
Naam.
Kwa mambo yamekuwa yametaradadi kweli mtaani.
Mambo bam bam. Wakati wake umefika, wakati wa dabi huu.
Ndio.
Naam.
Tumeona Dar es Salaam Young Africa amecheza dhidi ya Singida Fountain Gate na anamaliza kwa kuweza kupata ushindi wa magoli 3-0. Ulivyoutazama mchezo, nini tafsiri yake?
Mechi ilikuwa nzuri kuitazama, lakini ilikuwa kwenye mazingira magumu. Ukitaka kuangalia mazingira ya uwanja hayakuwa mazingira rafiki kwa timu zote mbili, lakini timu inayojiandaa siku zote vizuri kwenye mazingira yoyote actually lazima itaondoka na matokeo mazuri. Yanga waliingia kwa kuhitaji matokeo kwa namna yoyote ile. Waliingia kwa kutaka kufikisha alama zaidi, kwa sababu mechi inayofuata ni dhidi ya Mtani. Mechi ya Mtani ya dabi hainaga mwenyewe sometimes. So wao waliingia kutafuta matokeo ili waweze kufikisha alama 55 ambazo mpaka sasa Azam ana 50, Simba ana 46. So yeye anataka kuendelea kupanua wigo ili kama itatokea bahati mbaya kwenye mechi ya dabi akafungwa, ina maana bado anakuwa na gepu nzuri. Otherwise kama hatopata matokeo mazuri kwenye mechi ambazo zinachezwa dhidi ya timu kama Singida ambayo haipo kwenye kiwango kizuri. Singida wameyumba sana kwenye uchezaji sasa hivi. Ukitaka kuangalia Yanga mpaka wanapata goli la kwanza, pale ndo utakapoona kwamba kipa wa kisasa anasaidia vipi timu kwenye kupata matokeo. Singida walikuwa wanashambulia baada ya Diarra kukamata mpira akampasia Joyce Lomalisa, Lomalisa akapiga pasi kwa Gwede akafunga goli. Ukitaka kuangalia ni pasi mbili ambazo zimehusisha goli la kwanza. Gwede jana amejaribu kukaa kwenye nafasi, kajaribu kuziba midomo watu, lakini bado ana kazi ya ziada ya kufanya. Mzize jana kacheza pembeni, nafikiri alicheza vizuri, ameassist goli mbili, katuonesha kitu kingine anachoweza kufanya akiwa uwanjani, lakini pia naye anapaswa aongeze umaridadi kwenye kucheza vizuri zaidi ya pale alipocheza. Mkude kaingia kwenye kikosi. Mechi zilizopita Mkude alicheza yeye kama namba 6, Khalid Aucho alikuwa benchi. Jana amecheza wote pacha. Unaona namna gani ambapo Gamondi hachukulii masiara kwenye hizi mechi za mzunguko wa Dar es Salaam. Nafikiri Yanga wanahitaji ubingwa, hawataki kuupoteza ubingwa ambao wameushikilia mara mbili, mara ya tatu wanataka utetee, na wanaona nafasi hiyo ni kubwa kwa sababu wakitaka kuangalia matokeo ya timu ambazo ziko nyuma yake, wao ndo wana nafasi kubwa ya kutetea ubingwa. Nafikiri Yanga hawana cha kupoteza msimu huu, na Gamondi anataka naye aweke ufalme wake wa kuchukua ubingwa, kwa sababu ubingwa mara mbili aliyokuta kachukua Nabi. Gamondi anataka ihakikishie Yanga ubingwa wa mara ya tatu mfululizo, na ukitaka kuangalia msimu huu Yanga ndo katoa vipigo vikubwa kweli kweli kuanzia ligi ya ndani mpaka kimataifa. Akikupiga ukijaa kwenye mfumo Yanga anakubonda vizuri tu. Kwa hiyo kuna muda watamani umcheke Singida aliyofungwa goli 3, lakini kuna timu kubwa ambazo kama Dabi, Simba kala goli 5, Belouizdad kala goli 4. Kwa hiyo nafikiri Yanga msimu huu wapo kwenye kiwango bora, wanacheza kwa spiriti kubwa, wanashambulia kwa nidhamu, wanazuia kwa nidhamu, wana kipa mzuri, wana safu bora ya ulinzi, wana safu bora ya kiungo. Hata ushambuliaji pia magoli yanagawika. Ukitaka kuangalia Stephane Aziz Ki anazidi kuwa anafunga siku hadi siku. Kwa hiyo nafikiri Yanga wana timu nzuri ambayo muda wowote na dakika yoyote utakapofanya uzembe, makosa kwenye ulinzi kwenye eneo lako wanakufunga.
Na pia tukiangalia kwa upande labda wa Gift Fred, ni beki ambaye ameingia Dar es Salaam Young Africa hakuonekana kupata nafasi, lakini tunaona katika michezo miwili ya ligi kuu na katika mchezo wa kimataifa anaanza kupata nafasi na sasa hivi anapata nafasi na anamaliza. Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri ni kwamba Gamondi anataka kutumia kila silaha aliyokuwa nayo ndani ya klabu, na kama mchezaji anaonesha performance nzuri katika mazoezi, kwa nini asimtumie? Nafikiri anachokideliver Fred kwenye mazoezi ya Yanga nafikiri kinamshawishi Gamondi kumpanga kwenye mechi za ligi. Na pia Gift sio beki mbaya, ni beki mzuri ambaye anacheza kwa nidhamu, ukitaka kuangalia hata kwenye Mapinduzi Cup kacheza vizuri. Nafikiri bado Gamondi ana nafasi zaidi ya kumtumia Gift Fred kwa sababu anacheza vizuri, hana makosa ya mara kwa mara, ni beki mzuri kiukweli. Hata alikotoka alikuwa beki mzuri, ndio maana Yanga amefanya usajili wa kumleta pale.
Maana naona pia ameslide mara mbili katika box na kuweza kuwini kucheza mpira. Ni tackling za hatari sana kufanya kwenye box, bila kujiamini unaweza kusababisha madhara mengine.
Vile siku zote huwa vinafanywa na mabeki wenye kujiamini na maamuzi yao. Kama angekuwa hajiamini kwenye maamuzi, ina maana angedelay forward angefunga, lakini kwa sababu anaamini anachokifanya ndio maana alifikia kufanya maamuzi yale.
Lakini pia tukija kuangalia mfano wa Joseph Gwede, Joseph Gwede tunamuona kabisa goli la kwanza anafunga, ana kevu, beki anaongezea mwendo, mpira unaingia, lakini pia goli lingine anafunga kwa staili ya kwamba yeye anatoa, tunaita ile pre assist. Pre assist inakwenda kwa Clement Mzize, alafu Clement Mzize anaupiga tena katikati, Gwede anakuja anafunga. Kwa hiyo ni kwamba ameweza kutengeneza mazingira ya goli ya kuanzia kwake na baadaye kuja kumalizia ye mwenyewe. Inatuambia nini hiyo, kwamba Joseph Gwede anazidi kuimarika katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa au uwezo wake unaanza kuchomoza sasa?
Striker mzuri ni yule anayecheza kwenye nafasi kwa wakati. Kufunga huwa inakuja, kuna muda striker anapitia kipindi kigumu kwenye kufunga. Kwa hiyo nafikiri Gwede siku zote hakimu mkuu ni muda, tumpe muda. Nafikiri ameanza kuonesha kile ambacho anaweza kudeliver ndani ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo nafikiri Gwede ana nafasi bado ya kuendelea kufanya kile, bado hajawa, hatuwezi kusema kwamba Gwede kashakuwa mshambuliaji hatari. Hapana, kufunga goli mbili inatokea, unaweza kufunga goli tatu kwenye mechi moja na ukapotea mechi nzima, msimu mzima. Kwa hiyo tumpe muda aendelee kufanya kile ambacho anaweza kufanya. Nafikiri striker kadri anavyoendelea kufunga ndipo anajiamini, ndipo ambapo anaweza kaonesha kwamba anataka goli kwa sababu shabaha yake inakuwa imerudi. Kama anapoteza nafasi mara kwa mara, hata kule kujiamini kunapotea. Ina maana kufunga kwake Gwede jana goli zake mbili kunamfanya atamani zaidi kukaa ndani ya box, kwa sababu anaamini viungo watampelekea mipira na ataweza kupiga golini. Kama ataendelea kukosa, ina maana hata eneo la ushambuliaji lazima atalikimbia.
Okay. Na unafikiri katika upande wa Singida Fountain Gate ni nini ambacho angeweza kufanya katika yale magoli matatu? Kuna goli ambalo lilifungwa kutokana na uzembe labda wa defense au kiungo au upande wa ushambuliaji mpaka kusababisha goli. Unafikiri kitu gani ambacho kilipelekea mpaka wakaweza kuconcede magoli yote matatu?
Magoli yote ya Yanga yalitengenezwa. Hakuna unaweza ukasema umlaumu beki moja kwa moja au kiungo moja kwa moja. Ukitaka kuangalia goli la kwanza, Singida wao ndio walikuwa wanashambulia. Akili ya golikipa kuanzisha mpira kwa haraka ni counter. Counter siku zote ni ngumu kuizuia. Wakati Bruce Kano anataka kumzuia Gwede asipige, Gwede alitumia akili muda ule ule akapiga pale pale, kamgongesha, kaongeza mwendo mpira. Kwa hiyo nafikiri Singida walicheza vizuri kwenye kwa wakati wao, lakini walikutana na timu bora. Lazima tuseme Yanga kwa msimu huu imekuwa na timu bora. Yaani kuizuia Yanga anapaswa ufanye kazi ya ziada. Kama hautokuwa kwenye performance yako 100%, unabidi ufanye zaidi ili uzuie Yanga. Kwa hiyo mimi binafsi sioni ambapo Singida alifanya makosa ya kizembe akazalisha magoli.
Yes, mwanamichezo, hivi ndivyo anavyohitimisha Munili Duma kwa kusema kuwa upande wa Singida hakuna wa kumlaumu kutokana na magoli ya kiufundi ambayo yamefungwa na Dar es Salaam Young Africa. Ukiangalia magoli yote yamefungwa kutengenezwa na wameweza kufunga kwa space ambayo ile ilikuwa inahitajika. Hayo yote yamesemwa ndani ya Steam TV na mtaalamu wa soka kabisa hapa Munili Duma. Basi kama utakuwa bado Haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.